Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa KING PALECE DDC Keko, katika ukumbi huu hapa ambao unaitwa KING PALECE. Kuna mechi ambayo inategemewa kucheza siku ya Jumatatu, yani siku ya uhuru, ambaye kuna mechi hapa ambayo kusema kweli ni mechi kali sana kati ya mpinzani wake ambaye anaitwa
Undule Langson.
Kaskazi, ambaye inasemekana kwamba anatoka amacha, ndio kwanza hii mechi yake ya kwanza anacheza professional boxing. Yeye pamoja na mpinzani wake ambaye naye vile vile anaitwa
Shabani Kabuji.
Ya, nimeona hapa wamepima uzito na afya kwa ajili ya pambano lao linalotegemea kucheza siku ya kesho. Wapenzi watazamaji wa mchezo wa boxing Keko na Dar es Salaam mzima kiujumla, mnaombwa mjitokeze kwa wingi kwa ajili ya kushuhudia, kuangalia nani bingwa wa mchezo huu wa boxing kati ya maboksa hawa wawili Kaskazi siku ya kesho. Bana, hebu niambie umejiandaaje ndugu yangu?
Mimi kwa ujumla nimejiandaa vizuri tu. Yaani nimejiandaa kwa sababu unajua ninachoenda kukifanya ni nini yani. Ya, ndio hivyo tu.
Vipi, unaweza kuniambia kuendana na mchezo uko ukicheza ambao ni wa amacha na sasa hivi unacheza professional boxing, unaona utaweza kuimudu kweli professional boxing?
Ya, kwa sababu amateur ni ile ile boxing, ila kuna sheria tu ndogo ndogo ambazo kwamba labda zinaweza zikasababisha kwamba labda huko niko ni kugumu. Kwa sababu amateur tunacheza mwisho raundi 4. Huku unaanzia 4 kwenda mbele. Kwa hiyo kila siku ninavyogain na kufanya mazoezi nitagain kutokana na raundi nitakazokuwa nacheza yani.
Ya, una uhakika mpinzani unacheza naye atakaa siku ya kesho?
Au mimi napenda kuzungumza kwa sababu ni mchezo. Siwezi kusema atakaa au atafanya nini. Yeye amejiandaa, mimi nimejiandaa. Hanijui, simjui. Kwa hiyo maamuzi yatakuwa pale juu ya ring. Mimi sinaga yale majigambo kwa sababu sijui atakaa atafanya nini, mimi sinaga. Ila kazi watu wataiona hapo hapo juu ya ring.
Kaskazi. Ya, niambie mambo vipi?
Mambo safi.
Nadhani wewe una muda mrefu unacheza boxing ya professional boxing. Kwa uzoefu wako jinsi gani unavyoweza kumkabili mpinzani wako ambaye ametoka amacha? Ngumi za amacha kusema kweli zenyewe kali sana. Nadhani ukali wake unaujua. Je, unaweza kuniambia umejiandaa vipi na umejiandaa vipi kumkabili mpinzani wako?
Ukizungumzia hali halisi kweli upande wa ngumi za amacha ni kazi zinavyosifiwa kweli kali, lakini mimi kwa upande wangu nimejiandaa vya kutosha. Na uhakika kwamba kwa mazoezi niliyofanya na jinsi nilivyojiandaa, naamini kwa siku ya kesho kama naye kajiandaa kweli, basi mechi itakuwa nzuri.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado hapa niko DDC, naendelea kuchambua chambua baadhi ya mechi za utangulizi zitakazochezwa siku ya kesho. Kuna boxer fulani hapa anatoka kwa kocha Super D Kaskazi ambaye anaitwa Jitu Rajab, anayetegemewa kuchezwa na Maganga Kulwa Kaskazi. Pambano hilo kusema kweli itakuwa kali sana. Huyu ni bondia anatoka kwa kocha mzuri wa kimataifa Super D, nadhani mnamfahamu. Jitu Rajab, niambie mambo vipi?
Poa brother.
Habari ya maandalizi?
Bwana, namshukuru Mungu kwanza kwa hapa nilipofikia siku ya leo. Namshukuru kocha wangu Super D. Kusema kweli ameniandaa vizuri na mimi mwenyewe nakubali kwamba niko vizuri. Tumwa kinachowezekana nishamuona mpinzani wangu Maganga nani? Maganga Kulwa. Kwa hiyo ninachosema sina mengi ya kuzungumza, nimejiandaa vizuri, najikubali. Tumuombe Mungu siku ya kesho tuweze kufika kwa wingi. Basi
Ya, unaweza kuniambia kuendana na uzoefu wako jinsi gani utakavyoweza kumkabili mpinzani wako na una uhakika jinsi gani utakavyoweza kuwadhibitishia wapenzi na washabiki wa mchezo wa ngumi uko ulipo unapoishi na Dar es Salaam nzima kiujumla, siku ya kesho nini utakachomfanyia Maganga Kulwa?
Maganga Kulwa anasema ni bondia kama mimi, kana mimi kama jitu la ajabu nachosema tufike kwa wingi tu, lakini nadhani cha moto atakiona hapo hapo ndani ya tenga la kifo.
Kazi kazi. Kocha, mambo vipi?
Mambo poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Boxer ikoje?
Boxer kama ulivyomuona amepima uzito kilo 63 kwa 63. Kesho anacheza na Maganga Kulwa. Huyu ni jitu la ajabu. Jitu jitu kweli. Wake sio kusema tu mtu tu unakuwa na jina kubwa lakini unakuwa ovyo ovyo. Yeye ni jitu jitu kweli na kesho atathibitishia. Kifupi ndio mabondia ambao wanachipukia. Huyu bondia jitu la ajabu atacheza na mpinzani wake Maganga Kulwa raundi 4. Kwa hiyo raundi 4 zile kama vile za kitoto. Kwa hiyo nadhani hata raundi ya pili hatofika. Kwa hiyo watu waje mapema kuangalia mchezo wa ngumi siku ya kesho 9 Desemba, tufurahie tu World Day.
Asante sana kocha. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.